Hii ni Knews Habari.
Kwa mwaka huu tuna takriban hekta 470 ambazo ziliweza kuteketezwa katika kipindi cha msimu wa kiangazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa hifadhi zilizopo katika wilaya ya Same, maana hizo hekta nilizotaja ni kwa maana ya kanda nzima. Kwa upande wa wilaya ya Same ambapo tunazungumzia misitu ya wakala wa huduma za misitu inayosimamiwa na wilaya ya Same sambamba na hifadhi ya mazingira asilia ya Chome au Shengena, takribani hekta 132 ziliweza kuathiriwa na moto katika msimu huu wa kiangazi. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yanalenga kutoa utayari kwa washiriki katika kufuatilia na kudhibiti mioto hiyo, kama ambavyo nimetangulia kusema, kwa maana ya kwamba mioto hii imekuwa na athari kubwa kwa hifadhi zetu tunazosimamia. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na utayari wa taasisi katika kufuatilia na kudhibiti mioto, tuna changamoto kwa baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakianzisha mioto, na sababu za kuanzisha mioto hiyo mara nyingi miongoni mwake ni uandaaji wa mashamba kwa wale wananchi ambao wanazunguka hifadhi tunazosimamia. Lakini nyingine imekuwepo mila potofu. Wapo watu wanaoamini kwamba akiwasha moto ukienda mbali na yeye ni dalili kwamba bado ana maisha marefu ya kuishi. Lakini pia kuna ulinaji wa asali, ikizingatiwa kwamba hifadhi zetu hizi, moja ya shughuli inayofanyika katika hifadhi hizo ni ufugaji nyuki. Sasa inapotokea kuna wafugaji nyuki wale ambao wanaendesha shughuli hizo kwa njia za kienyeji, ndio unakuta kwamba mioto hiyo wanapowasha kwa shughuli zao wanashindwa kuidhibiti na sambaa maeneo yote ya hifadhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nyingine ni wachungaji wa mifugo, na hii ni kwa wale wanaochungia ndani au pembezoni mwa hifadhi ikiwa wanachoma moto kwa ajili ya kuandaa malisho mapya. Lakini sababu nyingine, kuna uwindaji wa wanyamapori, tukizingatia kwamba hifadhi za misitu ndani mwake kuna wanyamapori. Kwa kuna wale ambao wanatumia moto kwa ajili ya kuweza kuwinda hao wanyama waliopo humo ndani, na matokeo yake ni kusababisha moto kusambaa katika maeneo mengine ya hifadhi.
Haya mafunzo yamekuja wakati mwafaka sana, na nimekuwa nikitembea huko field kwenye kazi mbalimbali. Kati ya jambo ambalo limenichefua sana na mpaka jana nimeona kuna mahali moto unachoma, lakini kuna sehemu nimepita nimeona misitu ambayo inamilikiwa na TFS pia wananchi wamechoma. Kwa kweli ujio wa haya mafunzo ya ufuatiliaji wa mioto kwenye hii kanda, mimi kwangu naona imekuja mwafaka sana, kwa sababu kama nilivyowaambia, tunasema tunataka tutangaze vivutio vya utalii hapa Same. Tuna vivutio vingi sana. Tuna mlima Shengena ambao nyinyi kama TFS mnaumiliki, lakini ule mlima pia umeathirika kwa kiasi kikubwa pia. Japokuwa nawapongeza sana kwa jitihada ambazo mmezifanya kama TFS za kuhakikisha wale wote ambao wamekuwa wakifanya vile vitendo wanachukuliwa hatua, lakini pia kurudishia uasili wa lile eneo la msitu wa Shengena. Hali tumeshaenda mara mbili mara tatu, tumeona kuna hali ambayo kwa kweli angalau imerejea. Lakini wengine kama alivyosema mhifadhi hapa, kuna wengine wanachoma makusudi, ni imani potofu mbaya ambayo kwa kweli kama serikali wilaya Same tunaipinga, kwamba mtu wanachoma moto, wanashindana kuchoma moto. Kwa hiyo yule atakayechoma moto ukaenda mbali, yeye anaonekana ataishi muda mrefu sana. Kwa kweli hii imani ni potofu na tunaipiga vita, na mimi kama mkuu wa wilaya nitahakikisha kwa kweli kwenye wilaya yetu haya matukio na hawa ambao wanaeneza imani hii ambayo ni mbaya sana, inatuharibia mazingira na itafanya viumbe hai vipotee na kupoteza kabisa watalii ambao tayari tumeshawavutia kwenye wilaya yetu ya Same waweze kuja. Tutahakikisha tunawadhibiti hawa wote. Wanaolina asali wafuate taratibu, Wanaotayarisha mashamba pia wafuate taratibu, lakini kuna wale wachoma mikaa nao ni janga lingine, wanaingia katikati ya misitu. Kwa hiyo mimi niwaombe bado hifadhi pamoja na wilaya kuchukua hatua za makusudi kuhakikisha tunakabiliana na hawa wanaoharibu mazingira kwa kuchoma moto, lakini na nyinyi ndugu zanguni wa hifadhi tushirikiane, hakikisheni hawa wote hatuwaachi, wote wanaoharibu hii misitu hatuwaachi, ili kwamba misitu yetu iwe salama, lakini tusiweze kusababisha mabadiliko ya tabia nchi. Kunapotokea mioto mikubwa, msibakie nyinyi wenyewe TFS peke yenu. Kwa mfano hapa nina vyombo vingi vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo
Hii ni K-News habari.